Luka 10:27 anasema hivi, akajibu akasema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, anasema na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tunapotafakari ujumbe wa neno hili la Mungu. Amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumepewa kutafakari kwa juma hili kichwa kinachosema jirani wetu. Alafu natamani nikusikie ukisema jirani yangu. Sema tena jirani yangu. Sema tena jirani yangu. Bwana asifiwe. Luka 10 tuko pale kwa pamoja. Hii tutatembea nayo kwa muda mrefu sana. Luka 10 tutatembea nayo kwa muda mrefu. Tunafundishwa kuhusu jirani wetu. Bwana asifiwe. Na mimi nimesema jirani siye yule ambaye anakupa chumvi. Anayekunyima chumvi ndio jirani mzuri. Okay. Twende hapa. Luka 10:27. Anzia mstari ule 25 tuliambiwa tuanzie. Asema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu. Amfanyaje? Akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kwa sababu huyu mwanasheria ana uhakika ya kwamba yeye ni mwana fellowship. Mwambie mwenzako, mwanasheria ana uhakika yeye ni mwana fellowship. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu akihudhuria Evening Glory anajua tayari anaenda mbinguni. Na akihudhuria Morning Glory anajua tayari ni nani wa mbinguni. Anajiuliza, hapa nimebakiza nini? Yani mpaka sasa nimebakiza nini? Ibada tu. Jumapili mimi nasali. Mchungaji anamwambiaga Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 napeleka. Bwana asifiwe. Umeelewa eh? Kwa hiyo akawa ana matambo ndani yake. Maandiko anasema akamwambia imeandikwa nini katika Torati? Anamwambia wewe wasomaje? Yaani kama leo mimi ninavyouliza hapa, kwani nyie mnasemaje kuhusu jirani? Mkaanza kuniambia, mchungaji, jirani yangu hata asubuhi nimeamka nimempigia simu twende wapi? Kanisani. Si ndivyo? Kwa hiyo mko vizuri. Si sawa? Asema katika Torati wasemaje? Akasemaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hebu pigia mstari na jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Tuendelee mbele kidogo. Anasema akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Jamaa akaruka. Umeelewa? Mambo amefanyaje? Yamenoga, kwa sababu alichokisema ndicho ambacho ameambiwa umefanya nini? Vema. Akaambia fanya hivi nawe utaishi. Mstari wa 29. Naye akitaka kujidai, amevimba kichwa. Akitaka kufanyaje? Kujidai. Sasa mimi ndo mlokole mwenyewe, daraja la kwanza A. Haleluya. Anasema alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Alimuuliza nani? Na jirani yangu ni nani? Kwa hiyo Yesu alifafanua vizuri jirani yako. Na huyu jamaa nampenda kwa sababu kierere chake kimetusaidia wengi. Umeelewa? Kujidai kwake kumetusaidia wengi. Kwa hiyo usiogope mtu anayejidai. Kuna wakati akijidai anakusaidia. Haleluya. Kwa sababu kuna wadada walikuwa wanaenda kanisani wamevaa viatu virefu. Dada mmoja akawa anajidai kwamba anaweza kutembea kwenye tiles vizuri. Kwa hiyo akaenda akapiga mwereka war. Jumapili iliyofuata wadada wote wakaja na viatu vya chini. Wakitaka kwenda mbele wanavaa. Mwambie jirani yako amefanyika msaada hajafanyika.
Mwambie amefanyika hajafanyika. Sasa kwa nini unalaumu mwenye vierere? Haleluya. Umekaa tu ana sifa sana. Waacheni wenye vierere, wapo na wenyewe kwa kazi maalum. Wapo kwa kazi gani? Wapo kwa kazi maalum. Haya. Anasema naye akitaka kujidai alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akamjibuje? Yesu akajibu akasema, Yesu Bwana ni mtaalamu. Yeye hana shida yoyote, anakupa maneno. Akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu. Hebu sema toka Yerusalemu. Akakwenda wapi? Yeriko. Anasema akaanguka kati ya nani? Akaanguka kati ya, alafu akafanyaje? Wakamfanyaje tena? Wakafanyaje tena? Wakimwacha karibu na kufa. Umenelewa? Sasa nataka nikupe kidogo historia ya Wasamaria. Historia ya Wasamaria walikuwa hawachangamani kabisa na Wayahudi. Na Wayahudi walikuwa wanawachukulia Wasamaria kama wapagani. Na hata maeneo yao ya kuabudu yalikuwa yanafanyaje? Yanatofautiana. Umeelewa? Moja ya picha ambayo unaweza ukaiona, angalia katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 53 nadhani pale. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Huyo ni Yesu ambaye ni Myahudi. Umeelewa? Wakaenda wakaingia katika kijiji cha nani? Cha Wasamaria, ili kumtengenezea nini? Mahali. Ehe. Lakini wenyeji, hebu sema, lakini wenyeji hawakufanyaje? Kwa vile yani shida umewelekeza uso kwenda Yerusalemu. Hebu fikiria adui ni wa aina gani? Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia Yerusalemu ni kosa. Sasa mimi sijui alikuwa anamaanisha nini, kwamba kama Yerusalemu iko huku, nikiwa naenda huku inabidi nianze kurudi hivi. Yaani kwa namna ambavyo tumewachukia hawa watu. Umeiona hiyo chuki? Umeiona hiyo chuki? Kwa hiyo na walikuwa wanawachukulia hawa kama wapagani. Walitokea wapi? Hawa ni walikuwa wanaishi upande wa kusini wa Yerusalemu. Walikuwa wanaishi upande wa kusini wa Yerusalemu. Na inasemekana hawa Wasamaria wakati Wayahudi wengine wamepelekwa uhamishoni, wenyewe walibaki. Na ukienda kwenye kitabu cha Nehemia unaweza ukawaona vizuri pale, au Ezra 4 kwa wale wanaosoma Biblia utawaona pale Wasamaria. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ukione ni ule uadui uliokuwepo kati ya nani? Samaria na nani? Na Wayahudi. Lakini Yesu anataka kufunua kwamba wale watu wa Samaria ndio rafiki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza na ninataka nikufundishe, andika hivi: kwa adui yeyote, yani kwa adui yako yeyote unayemfikiria kama adui, kuna mtaji uliojificha. Kwa adui yeyote kuna mtaji uliojificha. Umeelewa? Alafu namba 2 utaandika, mara nyingi majirani vichomi ndiyo sababu ya sisi kuvuka. Umeelewa? Nimesemaje? Majirani vichomi ndiyo sababu ya sisi kufanyaje? Kuvuka. Na kuna mtaji uliofanyaje? Ulio kwa nani? Kwa adui. Kuna mtaji uliojificha. Kwa hiyo usimchukulie adui yako poa. Ana kamtaji kaliko jificha.
Mara nyingi majirani wema shetani amewafanya kuwa maadui kwetu ili tuikose baraka iliyo kwao. Iko hivi, umenielewa? Kila mtu ana kitu cha kukuvusha. Ana kitu cha kukuvusha. Na adui anapojua ya kwamba fulani ana kitu cha kukuvusha, hata kama ni rafiki, humgeuza kuwa adui. Kwa hiyo watu wengi waliofanywa maadui kwenye maisha yetu ni watu ambao wana vitu vya kutuvusha. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo shetani ana tabia ya kuchonganisha watu ili tuwachukie, na tukishawachukia tubaki pale pale. Kwa hiyo kuna watu ambao tusingewachukia wangetufikisha mahali pazuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninakufundisha kutoka kwenye uzoefu nilio nao. Alikuwepo mtu mmoja asiyenipenda mahali fulani. Yaani mimi tu nilikuwa ninamkera. Nilikuwa nafanyaje? Namkera. Mwambie, angalie mwenzako, mwambie kuna mtu mmoja unamkera tu. Yaani hata unapopumua, ukifanya anachukia. Yaani hasira mpaka hivi, unanielewa vizuri? Eh? Yaani ndivyo ilivyo. Alafu huyo anayekuchukia ukipumua unaweza ukawa msaada kwake. Umeelewa? Lakini hapendi tu. Yaani ukimuuliza alikukosea wapi, hana jibu. Atakwambia anajidai. Yaani hana jibu kamili. Ndio hivyo ilivyo inavyotengenezwa. Umeelewa? Angalia vita vingi ambavyo vinatokea baina ya watu na watu, hawana majibu kamili. Wakajikuta wameingia kwenye migogoro na watu wengine, majibu hawana. Wangapi wananielewa? Wengine wamechukia wenzao kwa sababu fulani anamchukia. Hana majibu kamili. Kuna namna adui akishaona kuna mtu amebeba kitu cha kukuvusha, si ndivyo? Anatengeneza uadui. Kwa hiyo watu wengi ambao wamebebeshwa agenda ya kutuvusha, tumefanywa maadui na wao. Usikubali mtu kuwa adui na wewe. Usikubali. Maana huyo ndio jirani yako na ana kitu cha kufanyaje? Cha kukuvusha. Kwa hiyo nikasema nikuonyeshe mfano wa mtu wa mtaji uliojificha kwa adui. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 26, nikuonyeshe aina ya mtaji uliojificha kwa adui yako. Yaani hata kama mtu ni adui yako, usimchukie kwa sababu ana kitu kwa ajili yako. Kuna mtaji umejificha ndani ya adui yako. Tunaelewana? Anzia mstari wa kwanza. Anasema basi hao Wazifi wakamwendea nani? Sauli. Huko wapi? Huko wapi? Hao Wazifi walikuwa ni majirani wanafiki. Nitakwambia wakati mwingine. Wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Ehe, twende. Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika za Zifu. Angalia, Wazifi ni maadui wa Daudi. Umeelewa? Wanaenda kutoa taarifa kwa adui mwingine wa Daudi anaitwa nani? Sauli. Wanamwambia Daudi amejificha wapi? Kwenye nyika yetu. Hivi mnanielewa ninachokisema? Asema naye akapiga hema katika Zifi. Unashangaa. Yaani adui anampa taarifa nani? Adui. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako usiogope jirani maadui zako akipeana taarifa. Mwambie tena usiogope majirani zako akipeana taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna saa adui zako wanafikiri wanakuchoma, kumbe ndo wanakupa nini? Riziki. Sasa mimi nakuombea adui zako zaidi wanavyokuchoma, wakupe riziki katika jina la Yesu. Amen. Nimesemaje?
Kadiri adui anavyofanyaje? Anavyokuchoma ndivyo anavyokusogeza kwenye nini? Kwenye neema. Kwa hiyo Wazifi wakaenda wakamchoma Daudi kwa nani? Kwa Sauli. Hawajui kinachotokea. Twende mbele. Akamfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya habari ya hakika kwamba Sauli amefika. Kwamba Sauli amefanyaje? Na sababu za Sauli kufika ni nani? Wazifi, ambao ni adui zetu. Tuendelee. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua nani? Sauli. Sasa angalia, ndo kile kitu nikakwambia Mungu ni wa ajabu sana. Yaani adui anakuja kupigana, kumbe anakuja kushindwa. Usiogope taarifa za maadui. Angalia kilichotokea. Daudi akainuka. Hivi mnanielewa? Andika kwanza. Sababu ya kwanza, walikuwa Wazifi, maadui, wakatoa taarifa kwa nani? Sauli akanyanyuka akamfuata nani? Okay. Akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari. Sasa angalia hichi kitu cha ajabu. Yaani huyu mtu amekuja kupigana, badala ya kupigana kalala. Bwana asifiwe. Ninaomba kila mpango wa adui juu yako ukageuzwe tofauti na alivyozani. Walitaka ufukuzwe kazi, upandishwe daraja. Walitaka uhame Bariadi, ujenge Bariadi. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa hiyo kila anachokifanya adui kiwe tofauti. Alipolala Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi lake, naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Tuendelee. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala nini? Amelala nini? Asema na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Nini katokea? Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo, sintampiga mara ya pili. Sasa angalia kitu kilichotokea ambacho nataka na wewe ujifunze. Huyu jamaa ni adui. Mungu amempa nini? Usingizi. Lakini Daudi kilichokuwa moyoni mwake hakikuwa kibaya, kilikuwa ni upendo. Kitu gani ambacho tunafundishwa hapo? Hata kama adui yako anakuonyesha ubaya, wewe muonyeshe upendo. Hata kama adui yako anafanyaje? Anakuonyesha nini? Ubaya. Wewe muonyeshe nini? Upendo. Kwa sababu anayeshughulika na adui ni Mungu peke yake. Aliyempa Suleimani, aliyempa Sauli usingizi ni Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachokiomba tumwambie Bwana, hatutawachukia adui zetu, tutawapenda, na tukishawapenda wewe wape usingizi. Umeelewa? Anasema usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyoosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Ndio maana Daudi anasema mimi hapana. Nisikilize, tunaumizwa na watu wengi. Yamzekana hata mimi mchungaji nimekuumiza sana, si ndivyo? Yale maumivu yako yapeleke kwa Mungu. Mungu hanyamazi, atajibu. Umeelewa? Usitumie nguvu za mwili kupambana na watu waliowekwa na Mungu mwenyewe. Alichokiweka Mungu akiondoe mwenyewe. Unanielewa vizuri, kanisa la Bwana? Ndio kitu ambacho Daudi anakisema juu ya Sauli, kwamba wakati unakuja Sauli unataka kupigana na mimi, Mungu alikupa usingizi. Yani Mungu alikupa usingizi usinipate, si ndio? Kwa hiyo Mungu alikupa usingizi, atakushughulikia pande zote. Wapendwa, kama ni kuangamizwa na adui, alipanga kutuangamiza mara nyingi sana, lakini mara nyingi Mungu amempa usingizi. Mnanielewa kanisa la Mungu? Mnanielewa kanisa la Mungu ninachokisema? Yaani adui amepanga mara nyingi sana kukuua, ila Mungu amempa usingizi pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Jambo la kwanza, kumbuka mazingira ambayo Sauli alishawahi kumfanyia Daudi.
Moja ya jambo baya kupindukia ambalo Sauli alishawahi kumfanyia Daudi, Biblia inasema walikuwa wamekaa mahali, yani pasipo na kosa, akawa anapiga kinubi. Umenielewa? Anapiga nini? Kinubi. Sauli akainua mkuki, akauchoma, ukamkosa nani? Daudi. Si ndivyo? Unanielewa vizuri? Alafu leo hii ghafla amelala mbele yako, unafanyaje? Unafanyaje? Anasema Daudi akajizuia, akasema hivi, kwa nini nani awezae kunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Ni kweli amekuulia mtoto wako, lakini ukiua na wewe si una hatia. Sasa dawa ya aliyeua unamfanyaje? Maanake una samehe. Je, ni kweli tuna huo moyo wa kusamehe au tulishainuka tukaanza kupambana? Maana Biblia inasema kadiri tunavyopambana ili kujibu mapigo kwa adui zetu, ndipo tunapotengeneza shimo la uharibifu kwetu. Hebu sema Bwana atampiga. Bwana atafanyaje? Atampiga, kwa sababu Bwana ndiye ambaye anashughulikaga na maadui. Ndio maana tunaambiwa vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Kwa anasema Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata. Atafanyaje? Atashuka kwenda vitani na kupotea. Daudi amemwacha Sauli bila kumuua, anamwambia wewe ulikuwa unataka kuniua, lakini Mungu ameniokoa kwenye nini? Kwenye mikono yako. Sasa mimi swali langu lingine kabla sijaendelea mbele, si ndivyo? Ukijua kwamba mtu anakuchawia, mnafanya biashara, duka lake liko hapa, duka lako liko hapa, si ndivyo? Ukajua anakuchawiaga na analetaga waganga, unaona kwamba kwake kuwe na wateja, kwako kusio na nini? Na wateja. Alafu siku hiyo unafunga duka lako saa 2, unagundua kwamba stress zimemponza, amesahau kufunga duka lake. Wewe kama jirani mwema utampigia simu aje kufunga duka au utawapigia wezi waje wamalizie kazi? Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe kama jirani mwema unafanyaje? Eti unampigiaje afunge duka? Wangapi kama mpo hapa ambao mtapiga simu aje afunge duka, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wengi wengi wangesema na yeye atajua mwenyewe, si ndivyo? Wamemalizia atajua afanyaje? Hajui. Kwa hiyo Sauli anamwambia wewe ulitaka kuniua, lakini Mungu amenikinga na yale mauaji yako. Kwa hiyo anasema Daudi mwanangu, angalia kitu ambacho Sauli anakisema. Hiyo ndo nasema mtaji uliojificha. Sema mtaji ulioji. Yaani kumbe kilichokuwa kinatafutwa ni baraka iliyo kwenye kinywa cha Sauli. Yaani adui yako ana baraka ambayo hujawahi kuijua. Adui yako hata akikwambia kwa unafiki ubarikiwe, utabarikiwa tu. Sasa angalia, Sauli anamwambia Daudi ubarikiwe. Daudi nani? Alafu anasemaje? Utatenda mambo, utatenda mambo. Yaani amekamatwa kinywa. Mimi nakwambia hivi, hivyo vinywa vya maadui zenu leo tutaomba, watajikuta wanaropoka baraka bila kutaka. Bwana asifiwe. Asema utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. Hakika yako utafanyaje? Hakika yako utafanyaje? Utashinda. Sasa hebu fikiria, adui yako unashindana naye, alafu anakuambia utashinda, utamshinda nani? Eti unamshinda nani? Yaani anachanganyikiwa mpaka anajiondoa kwenye mstari. Na kuombea huo upako kwa jina la Yesu. Wachanganyikiwe mpaka waondoke kwenye mstari wa ushindani. Bwana asifiwe. Wachanganyikiwe mpaka wafanyaje? Wajiondoe kwenye mstari wa nini? Wa ushindani. Waseme kwa kweli tunapojipima, wewe unastahili. Anasema utende makuu, tena hakika yako utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli akarudi wapi? Kwao. Samueli wa kwanza 31. Tuangalie hapo alafu tuende tukaombe. Manake kile tutakachokisema ndicho ambacho kinakuwa nguvu ya maneno.
Anasema basi hao Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima nini? Gilboa. Anasema Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakamfuatia nani? Wakamfuatia Sauli na unafikiri ni kitu gani ambacho kimefanya wamfuatilie sana Sauli? Kwa sababu kuna neno ambalo Daudi alitamka. Akasema mimi sintamuua Masihi wa Bwana, lakini ataenda vitani. Atafanyaje? Atapotea. Kwa hiyo lile neno linafuatilia. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, neno la mtakatifu wa Mungu haijalishi limechelewa, lakini huwa linafuatilia. Unapotumia nguvu zako unalichelewesha lile neno. Tunaelewana kanisa la Mungu? Ila neno la kwako lina tabia ya kufuatilia. Anasema Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe, Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Vita hiyo imeanza. Shida ni kwa Sauli, matatizo yameenda kwa wanawe. Hivi mnaona hicho kitu? Shida ni kwa nani? Balaa limeenda kwa nani? Vitu vingapi ambavyo tunavitengeneza kwetu? Je, ni vita vingapi ambavyo sisi tumeshughulika navyo huko, tumepambana navyo huko, alafu madhara yakahamia kwa watoto? Ndio hichi kitu cha Sauli, watoto wakauawa pamoja na yeye. Kwa hiyo tukapoteza vitu vingi, watoto wetu wameishilia huko. Unapambana na kanisa, unapambana na mchungaji, unafikiri kwamba wewe uko salama. Unaweza ukawa salama, lakini ukashuhudia anguko la watoto wako, kama vile ambavyo Suleiman, kama vile Sauli aliposhuhudia kwanza kufa kwa watoto wake. Alafu ndivyo ilivyo. Wanaofanyaga ubaya hawafi. Mgeukie jirani yako mwambie wabaya hawafi haraka. Na mimi nakuombea usije ukamwombea mbaya afe, afe haraka, ila atakufa pale ambapo atashuhudia mateso yanayomzunguka. Anasemaje? Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa nini? Upanga wako, unichome, wasije watu hao wasiotahiriwa wakafanyaje? Na kufanyaje? Lakini huyo mchukua silaha zake akafanyaje? Kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona kuwa Sauli amekufa, yeye naye akaangukia upanga wake akafa pamoja na yeye. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu, na mchukua silaha zake na watu wake pamoja nayo siku hiyo hiyo. Sawa sawa na neno alilolitamka mtumishi wa Mungu Daudi. Kila neno utakalolitamka litakuwa. Wanapokutendea ubaya, usijibu kwa ubaya. Mwamini Mungu, Mungu atafanya. Unapojibu kwa ubaya, unafunga, unachelewesha baraka zako.